Ya mseto ya St. Mary's Bahati, kaunti ya Nakuru, amelazwa katika hospitali ya kaunti hiyo baada ya kunywa kemikali aina ya Methanol. Kwa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti ya Nakuru, huyu hapa Victor Ogale.
Kesi inayohusisha mhubiri mmoja kwa jina Dennis Lubanga ya kumnajisi msichana wa umri wa miaka 16 miaka 4 iliyopita itaamuliwa Agosti tarehe 24 akiwa mbele ya hakimu Judy Caster Nthuku. Wakili wake alimtetea kwa kusema kuwa maafisa wa upelelezi hawakuleta stakabadhi muhimu zilizohitajika kwenye kesi hiyo kama vile fomu ya P3 na thibitisho kuwa msichana huyo alidhulumiwa kimapenzi na mshukiwa. Katika tukio jingine hapa Nakuru, mwalimu wa kemia wa shule ya upili ya St. Mary's Bahati kaunti ya Nakuru, Peter King'odho, akiwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru, alikunywa kemikali ya aina ya Methanol ambayo ni sumu wakati wa mtihani wa mwisho wa muhula hapo jana na kupoteza uwezo wake wa kuona.
In this year's mock, there was a certain question that required us to use ethanol somewhere. So the ethanol that we were supplied with.
Kwingineko, miili ya wanafunzi wawili wa shule ya mseto ya Kong'aasisi eneo bunge la Gilgil walioaga dunia kwa kile kinachoaminika kuwa kunywa au kula kitu kilichokuwa na sumu imefanyiwa upasuaji katika hifadhi ya maiti ya Nakuru. Wawili hao waliokuwa wanafunzi wa kidato cha 4 watazikwa Jumamosi wiki hii.
Na kuna mambo yanaendelea na because kila mtu ako anaendelea kuongea kuhusu haya mambo, lakini unasikia bado kuna wanafunzi bado wanasema ya kwamba siku hiyo wakiwa Friday waliona one of them waliona wakisneak hiyo dawa ambayo inaitwa Methanol katika lab.
Na hakuwagi gaidi kwa shule, juu kama anakuwa gaidi kwa shule tungeshaipigiwa simu tuambiwe kijana yenyu ni gaidi kwa shule.
Aidha, kifo cha wawili hao hakikubainika hata baada ya upasuaji huo, na baadhi ya viungo vyao vya mwili vitapelekwa Nairobi kwa uchunguzi maalum. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.